Na tukiachana nayo ni kwamba wanafunzi wasichana waliopata ujauzito wamepewa changamoto kuzingatia masomo yao ili waweze kufaulu maishani baada ya kupata nafasi ya pili. Mwanahabari wetu Dan Ndunde kwa mara ya pili anatuandalia taarifa hiyo.
Mkewe gavana wa kaunti ya Kakamega Profesa Janet Barasa akihutubu kwenye hafla kuwezesha wanafunzi hao kupata ushauri na bidhaa za kuwasaidia eneo la Kakamega, amesema elimu ni muhimu kwa maisha na hivyo basi hawana budi kutia bidii.
Here because you made a good choice of going back to school, ready to take on the challenge of education once more. Education is the most powerful tool you can use to change your future. It is the key that can help you unlock doors to opportunities, to independence, to self-fulfillment. However, to harness this full potential of this tool, you must remain disciplined, focused, and determined. Use this second chance to raise above your circumstances, to push beyond the barriers, and to excel in your studies.
Ni wito uliosisitizwa na kikundi cha Bumulusi ambacho kinashughulikia masuala ya mimba za utotoni, wakiwaonya walimu wakuu dhidi ya kuhangaisha wasichana juu ya vipimo vya ujauzito.
Ambia hawa ni kama dada zenu, mkiwalinda vizuri huko mbeleni, mkipatana itakuwa afadhali kuliko sasa kuanza mapenzi ya mapema sasa. Na bodaboda pia tukawaonya ya kwamba tuko tu on the watch. Tutajua mwenye anasafirisha tu na tutajua mwenye anatumia wasichana. Na pia tukawaambia ya kwamba mtu mzima akikupea mtoto wa shule ya kwamba nipelekee mahali fulani, chukua tu namba yake na utupigie simu. Sisi kama Bumulusi tuko tayari kusimama kidete na kuongea maneno, kumpeleka hata kotini afungwe.
Nadhani kulingana na haki za watoto haiwezi kuwa vyema watoto wetu wakirudi shule kupimwa na walimu maybe ati kama waonekana kama wako na mimba ama hawana, sababu hiyo tutakuwa tunaenda kinyume na haki za watoto, sababu ni haki ya huyu mtoto, hata kama ako mjamzito ni haki yake kusoma, masomo ni haki yake.
Wameongeza kuwa pana haja ya wazazi kuwa wazi kwa watoto wao juu ya elimu ya ngono.
Itaongezwa kwa syllabus ya shule, iongezwe tu, lakini bado mzazi pia uwe na ile jukumu, kwa sababu huyu mtoto ni wako. Utaamini aje yale ambayo mwalimu ataambia mtoto kwa syllabus na wewe mwenyewe huwezi kuyaongelelea? Sababu wazazi wengine wanasema hiyo ni tabia mbaya. Mtoto akienda kwa shule hata akifunza na mwalimu ataona tu bado ni tabia mbaya. Sasa tukianza hii kitu kutoka kwa sisi wenyewe wazazi nyumbani, hata mtoto akipata kwa syllabus haitakuwa na ugumu ya huyo mtoto kuadapt hiyo kitu. Atajua hii kitu hata baba yangu anasema, hata mama yangu anasema. Hivyo tutakuwa tunakuza jamii vizuri, tunasaidiana.
Shirika hili vile vile limeonya dhidi ya maelewano kati ya wahusika wa visa vya mimba za utotoni, wakisema kuwa hilo limekuwa changamoto kumaliza tatizo hilo na waathiriwa kupata haki.
Kazi pamoja na washikadau wote au perpetrators wanapata nafasi ya kupoteza evidence. Saa zingine wanachukua watoto wanafichwa. So ile kitu ningesihi kwamba serikali hata kuanzia kwa CDF, mama wetu wa county, watuchengee at least rescue center.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.